Walikuwa wenye hekima, lakini kulikuwa na watano bado walikuwa na roho ya upumbavu. Maana wakati walijua kwamba binti harusi atakuja wakati wowote, wao walikaa katika hali ya kusubaa. Biblia inasema kwamba kukawa na watano ambao walikuwa taa zao wamejaza mafuta. Hao wakasema ya kwamba licha tumengoja masaa usiku, hata ikafika saa 5, saa 6 usiku, saa 7, wakati watu wamelala kabisa. Inapofika masaa ya miujiza sasa, masaa ya saa 9 usiku, ndipo walisikia sasa yule bwana harusi anachacha sasa, ndipo bwana harusi akachacha. Wale walikuwa na taa zao watano, Biblia inasema kwamba wakakuwa katika kushangilia sana, wakimtukuza Mungu wakiwa kwa furaha na shangwe kabisa. Lakini wale watano wapumbavu, maana taa zao zilikuwa katika hali hazina mafuta, maana hao walikuwa katika hali wameenda kutafuta mafuta, na ilikuwa desturi wakati bwana harusi anaingia, mlango unafungwa. Biblia inasema kwamba wakati walirejea, wakajaribu kuambia wale wenye hekima, tunaomba mtuadhibu mafuta yenu, tunaadhibu mafuta, tusaidieni tukaweke katika taa zetu. Wale wakawaambia, wakati sisi tulikuwa katika kuhifadhi mafuta, nyinyi mlikuwa katika mwenda kurandaranda, nyinyi mlikuwa katika kutembea tembea. Maana ninamaanisha aje? Kuna Wakristo wengi wale ambao ni wapumbavu katika rohoni, wengine wako na hekima za rohoni. Wale wako na hekima za rohoni ni wale wamehifadhi mafuta zao, taa zao, yani roho zao, taa zao hazizimiki. Kukuwe ni jua, kuwe ni mwezi, kukuwe ni baridi, kukuwe ni kiangazi, kukuwe ni magonjwa, kutokee vita. Hao ni Wakristo wale ambao wamehifadhi taa zao, wamejaza nguvu za Roho Mtakatifu. Yani ni sawa sana wale wamepokea vipawa vitano. Ni wewe ukuwe mmoja ya wale wenye hekima, maana ukitembea na wenye hekima utapata hekima, na ukitembea na mtu mpumbavu utakuwa katika hali ya kuumia. Vile neno la Mungu linasema katika Mithali, usome Mithali, sema kwamba tembea na wenye hekima,